Twaha Ali Mpembenwe. Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kupata nafasi, lakini kutokana na changamoto ya muda, naomba kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutoa ajira kila mwaka. Nasema hivi Mheshimiwa Spika kwa sababu katika kipindi kama hiki ambacho wote tunafahamu kwamba uchumi wa dunia umeyumba, lakini uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika. Lakini vile vile tumeshuhudia kwamba baadhi ya nchi hata swala la kulipa mishahara kwa watumishi wake imekuwa ni changamoto. Lakini kwetu sisi kama Watanzania, si tu kwamba Mheshimiwa Rais ana uwezo wa kulipa mishahara kwa wakati, lakini vile vile ana nguvu ya kuweza kutoa ajira. Mheshimiwa Spika, hili si jambo dogo, ni jambo ambalo tunapaswa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini sote tunafahamu Mheshimiwa Rais ametoa hizi ajira 21,200. Mheshimiwa Spika, ni vema tukafahamu kwamba mahitaji kati ya mkoa mmoja na mkoa mwingine yanatofautiana. Kwa hiyo tukipeleka kwenye mlengo wa kuzigawa hizi ajira kwa kuangalia tu kwamba kuzigawa hizi ajira kimikoa bila kuangalia kwamba mahitaji yanatofautiana, Mheshimiwa Spika, ni wazi kwamba kuna baadhi ya mikoa tutakuwa hatujaitendea haki, hususan mikoa mipya kama ilivyo mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu kwamba mkoa wa Songwe ni mkoa ambao mpya na tangia kuanzisha kwake sasa hivi una takriban miaka 7. Lakini katika hiyo miaka 7 ni miaka 5 sote tunafahamu kwamba serikali haikutangaza ajira. Ajira zimetangazwa ndani ya hii miaka miwili ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini katika mkoa wetu wa Songwe ndani ya muda mfupi hii miaka miwili sasa hivi tumeshuhudia kwamba hospitali yetu ya mkoa imekamilika, japo haihusiani na TAMISEMI, na iko tayari kuanza kazi. Lakini tunayo hospitali yetu ya wilaya ya Songwe. Wilaya ya Songwe kwa muda mrefu ilikuwa haina hospitali wilaya. Hivi ninavyoongea hospitali hiyo imekamilika na ipo tayari kuanza kazi. Lakini tunayo hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma ambayo ina hadhi sawa na hospitali ya wilaya. Hivi ninavyoongea Mheshimiwa Spika, hospitali ile imekamilika na ipo tayari kuanza kazi. Mheshimiwa Spika, hii inaonyesha kwamba namna gani ambavyo mkoa wangu wa Songwe una uhitaji mkubwa sana wa watumishi wa afya ukilinganisha na mikoa mingine. Hii si jambo la upendeleo Mheshimiwa Spika, ni swala la uhitaji. Mheshimiwa Spika, ukiangalia hata kwenye takwimu hivi tunaposema, Mheshimiwa Spika, mkoa wangu wa Songwe mahitaji rasmi ya watumishi wa afya ni 3481, lakini waliopo mpaka sasa hivi ni watumishi 1191. Gepu iliyopo ni watumishi 2385. Mheshimiwa Spika, hata nusu hatujafikia. Mheshimiwa Spika, hili ni janga. Na mimi ninavyomfahamu Mheshimiwa Waziri ni mtu ambaye ni rahimu sana. Mimi nikuombe kwenye hizi ajira utakavyokuwa ukizigawa, ninaomba sana Mheshimiwa Waziri utupie jicho mkoa wangu wa Songwe, uhitaji ni mkubwa sana. Bado kwenye vituo vyetu vya afya, bado kwenye zahanati zetu tumepata zahanati nyingi, vituo vya afya vingi, lakini uhitaji ni mkubwa sana. Na zipo kada ambazo zina uhitaji mkubwa Mheshimiwa Spika, nikianza na kada ya wauguzi ambayo ni kada ya umuhimu sana kwenye mkoa mzima wa Songwe. Takwimu zinaonyesha kwamba tunao wauguzi mpaka sasa hivi mahitaji ni wauguzi 1284, lakini waliopo ni wauguzi 434 tu. Mheshimiwa Spika, gap iliyopo ni wauguzi 890, bado hatujafika hata nusu. Sasa Mheshimiwa Spika, ndio maana hata ukienda kule kwenye vituo vyetu vya afya changamoto ni kubwa sana. Kwenye zahanati changamoto ni kubwa sana. Unafika kwenye kituo cha afya kwenye zahanati unakuta hakuna muuguzi, unakuta hakuna daktari. Mheshimiwa Spika, hili ni janga na sisi kama wabunge wa mkoa wa Songwe tuna kila sababu ya kuomba kwamba serikali iangalie kwa kina mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa Spika, tuna swala la madaktari. Mahitaji maalumu ni madaktari 67. Lakini hivi ninavyoongea tuna madaktari 29 tu. Tuna gepu na uhitaji wa madaktari 38. Mheshimiwa Spika, tunaomba sana Mheshimiwa Waziri kwenye mgawanyo wa hizi ajira uweze kutupia jicho mkoa wetu, mkoa wa Songwe, kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Lakini vile vile tuna mahitaji makubwa sana ya watumishi katika sekta ya wakunga. Na hawa ni watu ambao ni wa muhimu sana. Serikali ya awamu ya 6 imejikita kusha kwamba la kwanza tunapunguza vifo vya mama na mtoto. Mheshimiwa Spika, ni wazi kwamba hatuwezi kupunguza vifo vya mama na mtoto kama hatujahakikisha kwamba kule kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali za wilaya kunakuwa na wakunga wa kutosha. Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tunapokuwa tunahamasisha wakina mama kwamba wanapojihisi kwamba ni wajawazito Waende kwenye kwenda kuripoti kliniki. Wakifika kule basi wawakute wakunga, wawakute hawa wahudumu. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sana serikali iweze kulifanyia kazi. Lakini pia nikija kwenye upande wa elimu, mkoa wetu wa Songwe ni mpya na tunashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa sababu ametupatia shule ya mkoa ya sekondari kwa ajili ya wanawake, mabinti wasichana. Tunamshukuru sana, lakini sisi mkoa wetu wa Songwe tuna upungufu mkubwa sana wa walimu wa masomo ya sayansi. Tunatamani kwamba tuzalishe madaktari wengi. Tunatamani kwamba miongoni mwa madaktari bingwa nchini Tanzania watoke ndani ya mkoa wa Songwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tuna upungufu mkubwa sana Mheshimiwa Spika ya hawa walimu wa masomo ya sayansi, takwimu zinaonyesha kwamba 440 hatuna walimu wa masomo ya sayansi ndani ya mkoa wa Songwe. Tunaomba sana Mheshimiwa Spika, kwenye huu mgao Mheshimiwa Waziri atakapokuwa akifanya basi ni vema akautupia jicho mkoa wetu wa Songwe. Lakini wabunge wengi wamezungumza sana kuhusiana na zile ajira za walimu na kutoa ushauri kwamba ni wakati mwafaka sasa serikali ikawaangalia wale walimu ambao wamejitolea kwenye halmashauri zetu. Na mimi napenda kusisitiza hilo Mheshimiwa Spika, na kuungana na maoni ya wabunge wengine ambao wameongea kwamba ikiwezekana hizi ajira zikatolewe kule kwenye halmashauri. Nasema hivi kwa sababu kule kwenye halmashauri Mheshimiwa Spika ndiko ambako hawa walimu wapo kule wamejitolea. Maana yake halmashauri ndio zinawajua kwamba fulani anafaa, fulani hafai. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye vile vigezo ambavyo Mheshimiwa Waziri juzi nilikuwa namsikiliza wakati akivitaja, kigezo cha kujitolea pale hakikuwepo. Lakini ukienda kwenye Wizara ya Kazi pamoja na Ajira, wamekuwa wakitoa program za walimu kuweza kujitolea ili waweze kupata uzoefu, waweze kucompete kwenye soko la ajira. Hasa kama kwenye vile vigezo vya kutoa hizi ajira kwa nafasi ya walimu, tusipoweka kile kigezo cha watu waliojitolea tukawapa vipaumbele, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni disaster kubwa sana. Kwanza tutakuwa tuna wavunja moyo, na sisi tunafahamu kwamba katika shule zetu mikoa yote Tanzania upungufu wa walimu ni mkubwa. Kwa hao walimu ambao wanaenda kule kwenye shule zetu wakajitolea, wanasaidia sana kuweza kukava lile gap la upungufu wa walimu. Niombe sana Mheshimiwa Waziri muweze kuangalia na kuwatupia jicho wale walimu ambao wapo kwenye halmashauri zetu wanajitolea bure ili pia